Tutarajie mchezo wa namna gani siku ya leo, lakini pia pressure ipo kwa timu gani na nani unampa asilimia nyingi za ushindi?
Pressure ipo kwa Simba bila shaka. Hizi dakika 270 bila kushinda, tena sio kushinda, bila kufunga goli, Ni jambo ambalo linaumiza sana vichwa mashabiki.
Bila kufunga goli.
Na ukiona mashabiki pressure ni kubwa, huwa inashuka. Inashuka kwa viongozi, inashuka kwa benchi la ufundi na inakwenda pia mpaka kwa wachezaji. Kwa hiyo kwa mchezo wa leo dhidi ya Dodoma, nafikiri Simba wako na pressure kubwa kuliko Dodoma. Tayari Dodoma ana alama 3 na anajua, hata naamini mipango ya Mbwana Makata wakati anapanga ratiba yake, target zake za msimu, pointi za Simba na Yanga, Azam sio pointi ambazo unaweza mwalimu ukasema hizi sana staka kwa udi na uvumba. Target ya Dodoma inaweza kucheza labda Champions League, kwa maana ya michuano ya kimataifa, either Confederation au ikasalia ligi kuu. Lakini kupoteza mchezo dhidi ya Simba sio kwamba itavuruga mipango yao. Kwa hiyo unaona Dodoma ipo katika hali fulani hivi ya utulivu bila pressure yoyote. Simba ndio yuko na pressure kubwa, anakuja leo akiwa anataka matokeo, maswali ni mengi, muda nao unaonekana hautoshi. Kwa pengine tukapata mchezo ambao ukawa mzuri zaidi kwa maana ya Simba wakatoa kile ambacho wako nacho kwa 100% na Dodoma wakajaribu kubishana nao. Kama tunavyofahamu Dodoma hajawahi kupata matokeo dhidi ya Simba, amefunga michezo yote, lakini Dodoma huwaga anampa ushindani Simba. Huwaga sio timu ambayo itabaki basi msubiri Simba aje. Kwa hiyo naamini Dodoma pia watakuwa wameangalia Simba ambavyo hajakaa sawa hivi, pengine ikawatamanisha mtu tukavunja uteja mwaka huu, twende tukawashambulie zaidi. Kwa hiyo hiyo ikatupa taswira ya mchezo mzuri. Japo kama hatutapata mchezo mzuri sana, tutegemee pia kupata mchezo utakaoboa sana, kwa sababu the more pressure inakuwa kubwa sana kwenye timu na concentration pia huwa inashuka.
Inashuka.
Kwa hiyo wanaweza wachezaji wakacheza kwa pressure na wakashindwa kudeliver kile ambacho watu wengi wanatarajia, hasa Dodoma na Simba wakiwa wanacheza.